Masau Bwire anasema ana kumbukumbu nyingi sana zaidi ya milioni, lakini kumbukumbu pekee ambayo ameweza kushare nayo leo, anasema kuna kumbukumbu nyingine kule Shinyanga wakati Ruvu Shooting wanafungwa goli la kibabaishaji wakati Stand United cha Malawana wanapanda. Anasema ile kumbukumbu hawezi kuisahau katika maisha yake ya kupenda kabumbu Tanzania, lakini kumbukumbu iliyotokea Tanga ilikuwa mbaya sana sana sana, kwa sababu anasema bila jeshi la Kabuku pale Mgambo, basi anasema alikuwa katika wakati mgumu sana. Hatimaye watu walimuona Masau Bwire kama shujaa, kama mtu ambaye analindwa na watu wengi kweli kweli, wanajeshi walikuwa wamemweka kati. Hiyo ilitokana na nini? Basi huyu hapa Masau Bwire anazungumzia zaidi kumbukumbu iliyotokea pale Tanga wakati anasema walishafungwa bao 1-0 na timu ya Coastal Union. YSA.
Tanga nakumbuka ilikuwa ni mwaka msimu wa 2011 12 kama sikosei. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Kitendo, aliongoza kundi la watu hivi, baada ya mechi kumalizika wakaja pale kunivamia, na vurugu ilikuwa kubwa, lakini wakati huo Coastal Union ameshinda goli 1-0, lakini bado wale watu wakaja kuniataki, ilikuwa shida. Wengine wamejichora, wameandika maandishi ninayoyakumbuka, na mmoja alikuwa amevua shati kabisa, ameandika Masau Bwire leo tutakuoa, hivyo hivyo, leo tutakuoa. Sasa kweli mimi niolewe kweli mimi jamani, unanijua vizuri kweli? Sasa walikuwa wamedhamiria kufanya vurugu, kuniumiza pengine, na sababu ya kufanya hivyo sikuiona, kwa sababu tu nimekuwa nikizungumzia timu yangu, nikieleza namna ambavyo tunaweza tukawadhibiti Coastal, watu waje watuone vizuri tunavyocheza vizuri pengine kuliko Coastal, lakini wao hiyo naona ikawa ni shida kwao. Basi walikuja umati mkubwa, niliokolewa pale na wanajeshi kutoka Mgambo JKT pale, walikuja pale askari wakanichukua, nimetoka pale nikiwa chini ya ulinzi kama mheshimiwa fulani hivi, kwa sababu askari walitanda kila eneo, mbele, nyuma, pembeni, huku askari, niko katikati, napita, napelekwa kwenye gari, nimepelekwa kwenye gari, gari la jeshi limeongoza njia mpaka hotelini nilipokuwa nimefikia maeneo ya Nyinda pale. Basi ndo nikawa salama yangu. Lakini baadaye yule mzee Kitendo yule alikuja kuwa rafiki yangu, mpaka sasa tunaheshimiana vizuri sana, na huwa nikienda Tanga kwa kweli huwa natafuta japo hata zawadi nikampelekea pale. Ndo huwa nakumbuka msemo unasema wagomba nao ndio wapatanao, na kwenye mpira hakuna rafiki au adui wa kudumu. Wewe ukiwa na uadui na mtu kwamba mlikosana kwenye mpira na ukaendelea kumchukia siku zote ukaubadili kuwa ugomvi, wewe si mwana mpira. Mpira wa miguu ni kuongeza marafiki, ni kuongeza mahusiano, kuishi katika hali ya upendo, furaha na amani. Kwa hiyo mkisigana kidogo, sasa msifanye huo msigano kwamba siku zote mkikutana basi ninyi ni nginja nginja tu. Hapana, mpira wa miguu hauko hivyo. Kwa hiyo tukio hilo nalikumbuka sana na sidhani kama nitakuja kulisahau. Niliandikaga makala kuhusiana na hilo tukio, andika makala ndefu kweli kweli, na ninashukuru kwamba watu wengi walisoma ile, walielewa, na wakunipa pole walinipa pole, wakunipongeza kwa hicho nilichokifanya walinipongeza. Kwa hiyo ni moja ya kumbukumbu katika kumbukumbu nyingi ambazo nazikumbuka kwenye maisha yangu ya mpira wa miguu.
Bwana huyo ni Masau Kuliga Bwire, msemaji wa kikosi cha Ruvu Shooting kutoka pale Kibaha, Mlandizi Kibaha mkoani Pwani, akitoa moja ya kumbukumbu yake ambaye anakumbuka kwa uzuri pale Tanga. Umemsikiliza vizuri Masau Bwire.